Ni bibi hapa.
Ah.
Hii biashara hii mwaka huu lazima tubadilishe.
Ndio. Badilishe.
Lazima tubadilishe.
Tutabadilishaje bwana?
Mimi si mwenyekiti.
Ndio.
Hapa mtaa wote anajua kama ndio mwenyekiti. Kwa hiyo ile biashara lazima tubadilishe. Wewe nisubiri, wewe nisikilizie mimi bibi. Hii biashara mwakani hapa duka kubwa kishenzi hapa.
Eh. Ukibadilisha mimi nitashukuru.
Tunabadilisha au usiwaze.
Bwana, hili tatizo mke wangu, tuende kwa mwenyekiti.
Sawa.
Mimi lazima nibadilishe biashara mwaka huu.
Mimi kila siku nakwambia hizo tabia unazoleta mimi sipendi. Ngoja leo tuende kwa mwenyekiti. Hilo swala hili taisha huko. Odi.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Safi. Bibi, shikamoo.
Karibuni hapa.
Marahaba za nyumbani.
Safi.
Shikamoo.
Marahaba mama, ujambo?
Wewe bana, karibuni.
Bwana mwenyekiti, mimi na shida.
Mimi viti sina. Ehe.
Mimi na shida.
Shida gani tena?
Kaa. Bwana mwenyekiti, mimi mke wangu ndio nimetoka naye mbali.
Sana.
Ila huku tunakwenda huku. Tapewa kesi ya mauaji mimi. Mimi nimekuja hapa kwako, uje huu mimi na tatizo.
Tatizo gani?
Huyu mke wangu mimi simuelewi.
Umewe vipi?
Huyu tatizo ameanza saa hizi kurudi saa 5 ya usiku. Anakuwaga wapi? Nikimuuliza ananijibu mimi kunya. Huyu mke wangu ongea naye. Nikimuuliza ananijibu mimi kunya. Huyu mke wangu ongea naye mwenyekiti.
Wewe bana, anachosema bwana cha kweli?
Aongee mwenyewe hapa.
Bwana anachosema ni kweli?
Anachosema ni kweli, lakini mwenyekiti muulize huwa mimi natoka wapi? Usiku.
Wewe bwana.
Wewe mwenyekiti, unasikia maneno yake hayo? Aniuliza mimi. Mimi ndo namwambia kurudi saa 5 ya usiku.
Subiri. Mimi si mtaka imeonekana kwamba mmeshindwa kulimaliza. Mimi nalimaliza.
Wewe serikali.
Mimi nalimaliza.
Ndio, ndio.
Bwana, mimi nalimaliza. Wewe unasemaje kuhusu ile swala anaongea bwanako?
Mwenyekiti, mimi nataka tuachane.
Hapo kazi hapo hapo.
Mwenyekiti, unasikia maneno yake?
Hapo subiri. Mimi na hili swala mimi nalimaliza.
Unasikia maneno yake?
Unataka tufanyeje?
Tuachane.
Muachane. Umesikia alivyosema? Subiri. Katika miaka yote ambayo mmekaa, mmechuma nini na nini?
Nimechuma naye vingi. Tuna shamba, tuna baskeli, tuna nyumba. Na tuna pikipiki.
Hapo hapo. Bibi, si nimemwambia mwaka vitu badilisha hii biashara?
Be. Ndio.
Subiri. Wewe unasemaje swala lako kubwa unatakaje?
Nataka tuachane.
Kuachana na nani?
Na wewe
Kuachana na nani?
Ngoja, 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 ngoja.
tunaachana.
Katika vitu ambavyo mmechuma, mwenyekiti ananufaika 5%. Sawa? Pikipiki umechuma pikipiki na nini?
Nimekwambia kuna baskeli na kuna shamba mwenyekiti. Mwenyekiti nielewe hapo.
Subiri, umesema na kuna pikipiki? Mbona unasahau kusema? Pikipiki na shamba nachukua mimi. Huyu mke wako anachukua nyumba, wewe unachukua baskeli.
Oya mke wangu kwenye kuachana hapo, achia hapo. Hakuna cha kuachana hapo.
Tunaachana, mimi sitaki kuishi na wewe, nimekuchoka tabia zako.
Wewe umepata mwendesha yebo wewe.
Nimekuchoka, tunaachana.
Subiri. Wewe bwana, kesho nakuja nyumbani kwako asubuhi. Wewe nakukabidhi baskeli ukaanze na maisha upya kwa sababu umeshaleta dharau. Wewe nakukabidhi nyumba na watoto wako wakae. Mimi nachukua pikipiki na mashamba.
Mwenyekiti anafanya cha halali.
Mwenyekiti sikiliza hapo. Kuna kitu nataka niongee hapo.
Nini?
Unajua tatizo lilikuwa nini? Huyu mwanamke kanifuata juzi. Kaniambia mimi nataka hela ya kusikia. Nikamwambia shilingi ngapi? Akaniambia nataka 500,000. Nikamwambia 500,000 mbona hii sio ya kusikia, ya kufanyia operation ya kichwa hii. Ndio hapo tatizo. Leo anakuja na niambia nataka talaka, nataka talaka. Leo anataka tuachane. Mwenyekiti mimi hilo swala hapana. Hatuwezi tukaachana.
Tufanye kitu kimoja. Mwenyekiti ni chombo cha sheria. Na mimi nikishaongea kitu nimeshaongea.
Ndio.
Nitakuchania faini kwa maneno yako ambayo unaongea.
Mwenyekiti.
Bwana, huyu akirudi nyumbani, mkabidhi baskeli na nguo zake atoke. Mimi pikipiki hiyo nitaifuata kwa muda wangu, sawa?
Oya mwenyekiti.
Bwana gani unapata msumbufu msumbufu huyu?
Afu mambo ya kuongelea nyumbani haya.
Wewe bwana, wewe.
Haya mambo ya kuongelea nyumbani haya. Huyu mwenyekiti jau huyu.
Kumbe mnapendana mnaleta dharau. Mimi nachukua pikipiki. Nyinyi vipi nyinyi?